Mtazamaji, rais wa Marekani Bwana Joe Biden ameweza kuonya wananchi wake ambao walikuwa na kusudi la kuweza kutembelea nchini Kenya ama kutembelea taifa la Kenya, pamoja na wale wananchi ambao wako hapa nchini, huku akiwa anawaambia kwamba taifa la Kenya sasa hivi halina ulinzi wowote. Je, ni kipi ambacho kimeweza kusababisha mpaka superpower kama Marekani kuweza kuwaonya wananchi wao ambao wako na kusudi la kuweza kutembelea nchini Kenya? Zidi kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit. Tafadhali usipite bila kupiga subscription, na ewe ambao uliweza kupiga subscription hapo awali umeweza kurejea hapa nchini, yani hapa kwenye kituo chako nambari 1, na unaendelea kupata updates. Asante tena zaidi, karibu tuweze kusonga mbele. Mtazamaji, taifa la Marekani limeweza kuonya wananchi wake ambao walikuwa na kusudi la kuweza kutembelea nchini Kenya, aswa kuanzia sasa hivi mpaka Disemba, kuanzia sasa hivi Julai mpaka Disemba, wale wananchi wake ambao wanatembelea hapa nchini kama tourist, yani watalii, pamoja na wale ambao wako na kusudi la kuja kuwekeza hapa nchini, yani investors. Kwa sababu kwa kile ambacho wameweza kutaja kwamba taifa la Kenya halina ulinzi wa kutosha, yani taifa hilo haliko guaranteed na kusema kwamba liko na ulinzi wa kutosha kwa raia wao ambao wanataka kuja hapa nchini. Umeona mtazamaji, haya yote yanatokea baada ya Odinga kuweza kuandaa maandamano hapa nchini mnamo siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2027 na kuweza kusema kwamba hiyo ilikuwa ni kionjo pekee, kwani Wakenya waweze kuexpect maandamano mengi kuanzia sasa hivi kuelekea mbele. Odinga vile vile aliweza kusema kwamba mnamo siku ya Jumatano tarehe 12 wiki ijayo, mwezi wa Julai mwaka 2023 atakuwa anaandaa maandamano mengine hapa nchini kuweza kushinikiza utawala wake Rais William Samoei Ruto kung'atuka mamlakani, vile vile kuweza kuwapunguzia Wakenya gharama ya maisha, vile vile kusitisha ule mchakato wa kuweza kufanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ukarabati, kama vile kuweza kuwateua makamishena. Na tuliweza kuona Bwana Odinga aliweza kusema kwamba iwapo Bwana Rais William Samoei Ruto hataenda kusitisha ule mchakato wa kuweza kufanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ukarabati, bila shaka naye ataenda kuunda tume yake ya IEBC ambayo ni parallel. Vile vile Odinga aliweza kutaka tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya iweze kufungua seva, aweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi. Rais Joe Biden wa Marekani, onyo hili lake litakuwa ni pigo kubwa kwa taifa la Kenya ambalo linategemea wawekezaji kutoka nchi za ng'ambo, mtazamaji, ili kuweza kugenerate revenue hapa nchini ambayo inasaidia kuweza kuendesha serikali. Umeona mtazamaji, vile vile taifa la Kenya linategemea wale watalii ambao wanatoka nchi za ng'ambo kama vile Amerika, wanakuja hapa nchini wanawekeza, yani kuwekeza. Unajua wale watalii wakikuja kutoka ng'ambo, wanakuja kupeana ajira kwa vijana kama vile waendesha magari. Unajua watakuwa na zuru maeneo kama vile Maasai Mara. Wakienda Maasai Mara kuna wale dereva ambao wameweza kuajiriwa wanawatembeza. Vile vile watakuwa wanaendeleza biashara. Kama mfano, unajua wazungu wanapenda hizi bangles kama hizi. Umeona mtazamaji? So hivyo wakikuja hapa nchini Kenya kuna wale ambao wanaunda hizi vitu, unakuta kwamba wanawaundia hizi vitu za kuweka hapa kwa shingo, shanga, za kuweka hapa kwa kiuno, kwa miguu, watakuwa wanafanya nini? Watakuwa wanachangia ukuaji wa biashara hapa nchini. Vile vile kuna wale ambao wataweza kupata ajira, mfano wakiondoka hapa nchini, unajua hao wazungu wanapenda vitu vingine ndogo ndogo. Wakifurahishwa na wewe, ukiwa treat vizuri, maybe wakienda huko wakipata kazi wanaweza wakawaita. Kwa hivyo taifa la Kenya litakuwa limepoteza mamilioni mengi zaidi endapo haya maandamano yatakuwa yanaendelea hapa nchini. Mtazamaji, nadhani kwamba uliweza kupata taswira jinsi ambavyo mambo yalikuwa mjini Nairobi. Maafisa wa polisi walikuwa wanakimbizana na waandamanaji wanawamwagia tear gas. Umeona mtazamaji? So hakuna yule ambaye atakuwa anafungua biashara kipindi ambapo maandamano yanaendelea, mtazamaji. Umeona? Utakuwa unahofia kwa sababu kipindi cha maandamano kuna yule ambaye anaweza kimbia pite na kitu chako aende nacho. Umeona? Vile vile sio Nairobi pekee, Kisumu. Tuliweza kuona mnamo siku ya Ijumaa Bwana Raila Odinga aliweza kubadilisha tactic yake ya maandamano, kama vile jinsi ambavyo unaona hapo hivyo The Star inasema kwamba chaos as Raila deploys new tactic in protest. Mtazamaji, mnamo siku ya Ijumaa tuliweza kushuhudia maandamano tofauti hapa nchini, kama si yale maandamano ambayo tumekuwa tukizoea hapa nchini. Mtazamaji, tuliweza kuona maandamano ambayo viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kugawanywa kuelekea maeneo ambayo wanatoka. Mfano, tukaweza kuona kinara wa muungano, yani kinara wa chama cha Wiper Bwana Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa anaongoza maandamano upande wa Machakos County, ambapo aliweza kuwaandamanisha vijana pamoja na watu wengi zaidi kuweza kupingana utawala wake Rais William Samoei Ruto. Hiyo ndio tactic ambayo aliweza kuleta Raila Odinga mpya, kipindi ambapo utawala wa Rais William Samoei Ruto wanadhani kwamba watakuwa wanaandamana upande wa Nairobi Kamkunji pekee. Walikuja kushtukia kwamba wameweza kugawana. Vile vile tuliweza kushuhudia maandamano upande wa Kakamega County ambapo Bwana Wycliffe Oparanya naye kinara mmoja wao wa vinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya aliweza kuongoza wafuasi wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya. Upande wa Mlima Kenya, Bi Martha Karua naye hakuweza kuachwa nyuma. Hiyo ndio tactic ambayo Bwana Raila aliweza kuleta mpya, ambayo ni ya kumnyoa Rais William Samoei Ruto. Kisii hatusemi chochote. Kisii kuliweza kunuka, mtazamaji, watu wakiwa wanaandamana hapa na pale, wakiwa wanaendesha hii kitu ya kuvuta wafu. Unaona mtazamaji hapo, hii kitu ndio walikuwa wanaendesha wakisema kwamba Ruto ameweza kufariki. Umeona mtazamaji, hivyo sasa wanamchukua aweze kuzikwa. So back to the topic of the day. Marekani imeweza kuonya watu wake wasije wakasafiri hapa nchini hadi kipindi ambapo usalama utakuja kupatikana hapa nchini. Umeona? So Marekani wameweza kumwambia Rais William Samoei Ruto aweze kuketi chini na kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya ambaye ni Raila Odinga, waweze kusuluhisha yale matakwa ambayo Bwana Odinga anataka ili Kenya iweze kubaki na amani. Marekani iliweza kuwaambia kwamba taifa ambalo halina amani haswa taifa ambalo liko na maandamano, unajua kuna wale wanafariki, kuna wale ambao wanapoteza biashara zao, kuna wale ambao wanapoteza ajira kwa kutofika kazini. Hivyo basi akaweza kuwaambia waweze ku iron out their differences. Odinga vile vile mnamo siku ya Ijumaa aliweza kuanzisha mchakato wa kuweza kukusanya sahihi milioni 10. Ukiweza kuangalia hapo, The Star inasema kwamba Raila is 10 million signatures push to kick out Ruto. Umeona mtazamaji, Bwana Raila Odinga anataka kukusanya sahihi ambazo ni za kuweza kumtimua Rais William Samoei Ruto kutoka mamlakani kwa kuweza kuwafeli wa Kenya. Mfano, kwa kile ambacho anasema kwamba ndio hii gazeti hapa hivi, kwa kile ambacho anasema kwamba Bwana Rais William Samoei Ruto ameweza kuwafeli wa Kenya kwa kuweza kutoa wapunguzia gharama ya maisha hapa nchini, kutopeana ajira za kutosha kuelekea kwa vijana, kwani siku hizi ana employ kitu ambacho kinaitwa upendeleo kuelekea kwa watu wengine, fanya nini, kuto uonyeshe wazi kipindi cha ajira, pamoja na kuweza kukiuka katiba ambapo anawaajiri watu kama vile CAS, mtazamaji. So The Standard naye ikaweza kusema kwamba 10 million signature drive. Umeona mtazamaji, so Bwana Raila Odinga ameweza kurejesha maandamano. Maandamano haya tumeweza kuyashuhudia hapa nchini. Taifa la Marekani limeweza kujitokeza na kuweza kuwaonya wananchi wake ambao walikuwa na nia ya kuweza kutembelea hapa nchini Kenya kwamba waweze kujihadhari kabisa. Je, wazo lako ni lipi baada ya taifa la Marekani kuweza kujitokeza na kuweza kuwaonya wananchi wake ambao walikuwa na kusudi la kuweza kutembelea nchini Kenya na kuweza kuwaambia kwamba wasije hadi kipindi ambapo taifa la Kenya litapata usalama wa kutosha? Na unajua maandamano haya yaendi kuisha sasa hivi. Maandamano haya ni kionjo ambacho kimeweza kuanza kuonjwa saizi. Odinga aliweza kusema kwamba saizi hataki kurudi nyuma, haswa baada ya mazungumzo ya bipartisan kuweza kutipuka. Nakumbuka mazungumzo ya bipartisan, Odinga alikuwa anataka seva ziweze kufunguliwa, gharama ya maisha iweze kupunguzwa, Ruto aache kuingilia vyama hapa nchini pamoja na masuala mengine, lakini hamna kitu hata moja ambacho kiliweza kufanya nini, kiliweza kushughulikiwa. Ndio maana Bwana Odinga ameweza kusema kwamba sasa hivi Wakenya waweze kuexpect maandamano mengi zaidi, maandamano ambayo si ya kuisha kuanzia sasa hivi. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit.
Tafadhali usije ukacheza mbali na rejea na mengi zaidi.